Tumefikia hatima ambapo tutakuwa tunasaini mkataba kati ya Manispaa ya Ilala na kampuni ya Kichina inayoitwa China Railway Seventh Group. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mji unapendeza sana, na bahati nzuri China Railway Seventh Group ni mara yetu ya pili kufanya nao kazi, ndio waliopendezesha gerezani Kariakoo, wakaweka barabara kama mnavyoiona na taa zote za barabarani imebadilika, imekuwa usiku inakuwa kama ni mchana. Watu wanafanya kazi zao kwa uzuri kuliko mwanzo. Sitaki kusema mengi. Sasa hivi watajenga barabara ya Ulongoni Kilitex ambayo ina urefu wa kilomita 7.5 ambayo itaanzia mwanzoni mwa BRT3, itapita Ulongoni B, Kibaga mpaka Kinyerezi. Inatarajiwa kuanza, mkataba unatarajiwa kuanza tarehe, kazi inatarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2020 na kwa gharama ya bilioni 17, itakuwa na gharama ya bilioni 17.1.
Leo tumesaini mkataba wa bilioni takribani 17.6 na ndugu zetu wa Railway 7 Group, na mkataba huu tuliosaini leo utaondoa changamoto kubwa ambayo wananchi walikuwa wanaipigia kelele kwa muda mrefu kutokana na barabara yetu ya Ulongoni B, na pale tunatarajia kujenga daraja. Kwa hiyo niwaombe wakandarasi, leo tushasaini, ina maana haraka sana muingie site kwa kuweza kutekeleza mradi huu, na faida kubwa ambayo itapatikana pale hivi sasa mwananchi ambaye atakayetoka Chanika na mwananchi ambaye anayetoka maeneo ya Pugu akitaka kwenda Ubungo, kwa hiyo baada ya kukamilika barabara na daraja hili hatalazimika sasa kupita njia ya airport. Kwa hiyo anaweza akakatisha akaelekea zake Ubungo. Kwa hiyo hii itapunguza msongamano mkubwa sana. Kwa hiyo nikupongeze sana mkurugenzi kwa idea hii, lakini vile vile nisiwe wa fadhila kusipo kumshukuru rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kututengea pesa takriban bilioni 17 kwa ajili ya ujenzi huu. Na hii ni waombe wakandarasi haraka sana mtutengenezee daraja la muda ili wananchi waweze kuvuka, na huku mradi wetu unaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo niwashukuruni sana, Mungu awabariki. Tunaomba sana muingie site ikiwezekana hata leo hii. Asante sana.
Kama mnavyofahamu, Manispaa ya Ilala inapitiwa na mto mkubwa sana. Mto huu tunauita mto Msimbazi, ambao mto huu unatoka maeneo ya Kisarawe, unatoka Kisarawe na unakuja kuingia kwenye bahari ya Hindi. Sasa mto huu hapa unatenganisha kati ya manispaa yetu hii ya Ilala na manispaa ya Kinondoni. Sasa kuna changamoto kubwa sana kwa wananchi ambao wanaishi manispaa ya Ilala, wanataka kuhama au kusafiri kutoka upande mmoja wa mto na kwenda upande mwingine. Sasa solution kubwa ambayo tumeipata sasa hivi, kama mnavyofahamu, tayari Ulongoni hii pale tulisha saini mkataba wa kujenga daraja kubwa ambalo sasa litakuwa linasaidia wananchi wa Ulongoni A kupita kutoka maeneo ya Gongo la Mboto kwenda maeneo ya upande mwingine. Lakini leo kama mnavyoona, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ameona adha ya wananchi wetu wa upande wa Ulongoni wanavyopata shida, wananchi wa Kinyerezi wanapopata shida. Sasa leo ametupatia fedha bilioni 17.6 kwa ajili ya ujenzi, kwanza kilomita 7 za lami. Kilomita 7 za lami hizi zitakuwa zinaunganisha kati ya Gongo la Mboto eneo la Ulongoni mpaka Kinyerezi. Kwa hiyo kama mwananchi ambaye anataka kutoka airport, anatoka katikati ya mji, maeneo ya Chanika, maeneo ya Bangulo, maeneo ya Kinyerezi, anataka kwenda zake Morogoro, hahitajiki sasa kupita huku juu kwenye Tazara. Ina maana anaweza kupita moja kwa moja. Na kama mnavyofahamu pale Tazara tumejenga daraja la Mfugale, lakini pia bado sasa hivi malori mengi yanayotoka bandarini bado yanapita pale, yanasababisha msongamano. Sasa hivi kwa kupata fedha hizi hapa, kwanza tumeboresha makazi ya watu wa Bangulo, lakini pia ile adha ambayo walikuwa wanaipata wananchi wa Bangulo kupita na Bangulo mlimani kupita, sasa itakuwa imekuwa solved.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi, na nitoe rai sasa na kuhakikisha kwamba kandarasi huyu tumempa anaingia leo site, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye mvua za masika na shida itakuwa kubwa zaidi. Sasa aanze kazi mara moja kwa kujenga daraja la muda, wananchi waweze kupita, na hatimaye sasa ndani ya miezi 18 hii daraja hilo kubwa na barabara hiyo hiyo imekamilika, na hatimaye kuondolea adha wananchi wangu wa manispaa ya Ilala.
First of all, on behalf of China Railway Seventh Group, I express my great gratitude to the Ilala Municipal Council for the confidence of awarding this project to China Railway Seventh Group. This is the third project we cooperate with Ilala Municipal Council, and we know how important it is of this project to Ilala Municipal Council. As the reputable contractor, and we will attach the great importance for the time control, quality, safety, and environment to deliver the project timely with high quality. Thank you very much. Thank you.